Mwenye alianzisha hiyo conservative alikuwa anafanya kazi huko Meru National Park.
Huko bana, ndio huko Red Park huko lazima kunibamba. Unatembeanga, my friend, ndio uone wanyama. Na haya wanyama wamejaa huko ni giraffe.
Si rahisi.
Giraffe, giraffe.
Eh.
This is for the Kalenjin.
Aha.
Ukiangalia Kalenjin iko tofauti sana na hizi community zingine. Ndio kwanza hapa nyumba ni mingi. So walikuwa naishi watu wengi. Number two, ukiangalia nyumba ya the first wife iko na yeah, na iko
Two doors. Actually, I've noticed that, then I'm wondering why two doors?
yeah, and kuna reason.
Aha.
Okay. In Kalenjin walikuwa wanaishi pamoja na grandfather.
Aha. Aha.
So hii ilikuwanga nyumba ya grandfather, then nyumba ya husband, first wife, second wife, married sons, then hapa the boys.
Aha. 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 Aha.
The reason why nyumba ya the first wife iko na milango mbili is that in Kalenjin,
Aha. Aha.
remember, tuseme kuna kesi yani imetokea between the husband na wife, na saa mmeamua ku solve the case.
Aha. Aha.
Si kuna wale watu watakuja kutoka side ya wife na ingine side ya husband, ndio wasolve hiyo ni waongee wasolve hiyo au wale wazee, si ndio?
A husband. Yeah.
Now tuseme kama wazee wenye wamekuja from the side of the husband wameingilia mlango au ingine, yeah, then ndio wapatane katikati.
Wanaingilia ile ingine. Aha.
If watasolve the case, they exchange the doors, mnatokea ile mlango yenye hamkukujia, but kama mta agree, unarudi ile mlango ulikujia bado.
Aha. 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 Oh.
Yeah.
So that is the main reason the first wife's hut ilikuwa na two doors.
That was the main. Yeah. Then number two is that si kulikuwa unafanyika FGM na the married, the circumcised girls walikuwa wanakaa kwa the first wife, na tuseme baba yao alikuwa anataka kutembea huko, so kama anatumia mlango wangetokea ile mlango ingine juu ile heshima.
Aha. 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 Aha.
Unajua kitambo ilikuwa heshima, heshima ilikuwa ni the most, ilikuwa kitu ya kwanza yeah.
Oh. Ah. Kitu ya kwanza. Okay.
Ulikuwa unasikia si unapatana na kama wewe ni kijana ukiona si mama yako kwa umbali unaingia kwa kichaka kwanza.
Kwanza huwezi patana naye direct.
Yeah, juu ya heshima.
Eh. Eh.
Yeah, watu wa wakale ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Then ukiangalia hizi nyumba zote kuna hiyo arrow iko juu, si ndio?
Aha. Eh.
Hizi zote ilikuwa na reason number one inaonyesha the main of the house, then ilikuwa inaonyesha that the owner of the house bado ako alive.
Aha. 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 Aha.
In case akufe, ilikuwa inang'olewa inabaki flat.
Ah. Okay.
Yeah.
Na mbona hapa sijaona granary?
By the way, wakale walikuwa wanatengeneza granary yetu ilikuanga hapa ni ati ilibomoka, but itafanyiwa repair.
Eh. Aha. Aha. Ilibomoka.
Yeah.
So initially, the Kalenjins were farmers. They were farmers.
Yeah, mostly walikuwa na granary kubwa sana. By the way, nilikuwa naangalia kwa kare wengi hapa wanauliza mbona hapa hakuna granary? Na huwa sisi tulikuwanga farmers. Yeah, lakini tuna nini ndio tutengeneze.
Oh, so ni kutoka ilitoka. Okay.